Wakati wafanyakazi wengine wa Wasafi pale kwa Diamond Platnumz wakishow love kupitia EP ya 4, especially pale kwenye ngoma yetu inajulikana kama Watasubiri Sana. Pale katikati utaona girls wengi sana wamekuwa wakisupport au vipi, lakini imekuwa tofauti kwa mwanadada anajulikana kama Aaliyah, na unafahamu kumekuwa na stori nyingi sana hapa nyuma. Nafikiri wewe ni shahidi pia, kwa sababu umekuwa karibu pia na Gossip Unlock, basi haya ninayozungumza hapa yatakuwa si mageni. Aaliyah ni mmoja kati ya wanadada ambao wanahusishwa kuwahi kuwa na ujauzito wa Chibu Dangote, na sio kuwahi tu, japokuwa tunaambiwa umetoka, mara tunaambiwa bado upo. Mambo yamekuwa mengi sana ndugu yangu, na kama ni kweli Chibu atakuwa ameweka kitu chake pale cha ujauzito kwa Aaliyah, basi mpaka sasa hivi sitahesabu kwamba brother amedeti na girls wawili ambao ni wafanyakazi wake, yani Zuhura mwenyewe Zuchu, lakini pia bila kumsahau Aaliyah ambaye tumekuwa tunahusishwa naye. Tumesikia kwamba wana jambo lao pale, sijui tunakuwa tunaelewana uzuri hapa, na hizi ni info ambazo zipo sana tunazisikia kila siku baada tu ya Chibu kufanya yake. Sisi tuliambiwa blaza amefanya yake, na tunajua pia blaza yetu sio kinyonge, damu imekaa fresh, anaweza akafanya chochote pale ambapo anapata bahati ya kufanya jambo lake au vipi vipi. Sasa tumekuwa tunasikia tu hivyo kwamba tayari kuna moja mbili tatu ambazo zinaendelea kwa dada yetu. Anyway, stori yangu mimi leo ilikuwa sio hiyo. Natamani ufahamu hiki ambacho mimi nakifahamu mpaka sasa hivi. Mambo iko hivi, yani Aaliyah pamoja na Zuchu mpaka sasa hivi unaambiwa ni kikono tu, kwa sababu ni kama Zuchu amemchukulia bwana wake, yani amemchukua Chibu kutoka mikononi kwake. Hii ndio imepelekea Aaliyah mwenyewe pamoja na Zuchu kutokuwa na urafiki mpaka sasa hivi. Mara kadhaa mpaka sasa hivi ukisikiliza refresh ya Wasafi unasikia sauti tu, lakini humuoni kabisa anaitangaza hiyo refresh. Unadhani kwa nini Aaliyah haonekani? Hii ni Gossip Unlock. Stay tuned and don't go anywhere. Nafikiri kupitia vipindi ambavyo vinafuata hapa nitakuelekeza vizuri tu kwa nini umsikie Aaliyah. Unamsikia sauti yake tu lakini umuoni pale kwenye pindi la Wasafi la refresh, tofauti na mwanzo ambavyo ulikuwa ukimuona. Unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi huoni mwanadada akisupport 4? Yaani ukitizama Wasafi crew nzima imesupport 4 ya bosi Chibu Dangote, lakini dada yeye haogopi kabisa, ni bosi we bosi. Bwana, unajua tena sasa hizi ndo anasemaga ukichanganya mapenzi na kazi inakuwaga si kazi tena. Kwa hiyo ukitizama kupitia Instagram utaona wafanyakazi wote wa Wasafi pale walikuwa wameweka kile kirangi cha njano ile time ya 4, lakini Kasolo Aaliyah peke yake alikuwa hajajihusisha na huo mchongo. Lakini pia wakati ngoma zinatoka hizi, kila mfanyakazi alikuwa ana support, especially challenge ya Mtasubiri Sana. Ukiachana na challenge ya Mtasubiri Sana yeye kuto kuisupport, lakini vilikuwepo vitu vingi ambavyo alikuwa na support. As you know pia Mtasubiri Sana ni moja kati ya ngoma ambayo wanawake wengi wamekuwa wakiimba wakiperform, lakini Aaliyah amekuwa tofauti kabisa. Nyimbo nyingi za Chibu alikuwa akizisupport siku za nyuma, lakini sasa hivi yeye hana time kabisa, yani anafikiria biashara yake tu ya kutangaza afu maisha yaende. Hapa ndio stories zinapokuwa nzito, watu wanasema hapa kuna tatizo hapa, na hii story ya kwamba amempiga kikono Zuchu baada ya kumnyang'anya Chibu, basi tuna connect dot sasa tufanyeje? Na mambo yenyewe ndio tunayaona haya. Dada support kabisa, yani amegoma kusupport. Nafikiri tunafanyaje fanyaje hapa tukisema hata tunajiongeza, na yeye ndio hivyo, tunaona hakuna ambacho anakifanya, hakuna support ambayo anaionyesha kupitia lifua letu hili ambalo tumefoeka nalo mpaka tumefeka tena. Asa nikwambie tu pia unaweza kudropisha hapo down maoni yako ukazungumza na GWSIP, yani Gossip Local saa hii, ukamshauri pia dada apunguze hasira. Unajua kazi tena na mapenzi na kwa sio kitu. Kama ni kweli Chibu mpaka leo hii anatuficha na ameweka cha kuweka pale katikati, basi sawa, sisi tunasubiri, naamini tutaona na tutajionea tena.
Nafikiri itakuwa, hebu niambie, unafikiri itakuwaje kama itakuwa kweli brother kaka ameweka cha kuweka pale, yani inamaanisha ujauzito ama mahusiano ya kudumu, afu bidada ana mind, yani kuona umekuwa karibu na Zuchu kiasi hicho, we Chibu. Hasa kupitia Instagram yake pale ukiperuzi, tumepekenyua wapekenyuzi na hatujaona support yoyote. Yani hilo lifoa toka limetoka, yeye hajawahi kusupport ngoma hata moja mpaka saa hii. Hii inaonyesha wazi kuna kitu hapa na hasira mpaka na hiyo foa yenyewe. Na Chibu hana cha kufanya. Endelea kuitizama GOSSIP, inaitwa Gossip Unlocked nyumbani kwetu TZA. Wananiita Samba. See you next time.